Naam. Bila shaka basi wakati umewadia tupate kujua mambo vipi katika sehemu ya Vijimambo. Nami hapa VMM ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi niruhusu tuangazie tabia hii ambapo ni tabia chwara zaidi. Mara nyingi tumefika mahali tunasema unajua nyakati za kale, unajua nyakati hizi, unajua, naam. Na haswa tukiangazia masuala ya kindoa pia. Vile watu walikuwa wanaoana nyakati za kale, si vile wanaoana sasa hivi. Vile mambo ilikuwa kwenye ndoa, mtu alikuwa na hekima ambayo mwanaume alihitaji ama mwanadada alihitaji kuhakikisha kwamba ndoa yake imesimama, sio vile ilivyo sasa hivi. Vindu vichenjanga, mambo yamebadilika. Lakini kuna kitu kimoja ambacho ni tabia chwara ambayo ningependa basi kwako wewe ambao unasikiliza, kama unayo kabisa, you work on it. Tabia ipi hii? Maana of course tumesikia mambo ya mwanandoa sijui oh nini na mipango na kadhalika, hiyo tabia ishindwe. Lakini kuna hii tabia, mtu umefika mahali umechukua binti ya wenyewe, labda mmefanya harusi na kadhalika, mmefanya mambo vizuri, mmeenda mmeoana, mnakaa nyumba pamoja, dada umekubali ndugu, kijana wa mtu, mwaishi pamoja. Alafu la kustajabisha ni kwamba inafika wakati ambapo, niruhusu nitumie tu mfano wa ndugu ambaye umeoa mwanadada msichana wenyewe, alafu sasa wale watu wa familia yenu, wale mandugu zako, dada zako, anko yako, wazazi na kadhalika, wanafika mahali wanaamua kumvamia mkeo, wanaamua kumrushia maneno, labda ni kwa sababu ya sababu tu, tuseme kwa mfano, labda wanaona ni wa kabila lingine kwa mpendi, ama vile vile pia wanafika mahali wanaona huyu amekaa na mtoto wetu miaka 2, 3, 4, 5, hawajaweza kupata mtoto, na mara nyingi assumption huwa tatizo ni mama. Kwa hiyo basi wanakuja wanavamia mkeo, na wewe mwanaume uko tu pale umenyamaza, wanamrushia maneno ambayo si mazuri, uko tu pale umenyamaza. Nyinyi wote wawili ni mwili mmoja, kwa hivyo you need to be there for each other, you need to compliment each other. Yafaa mfunikane mmoja na mwingine. Kwa hivyo ukifika mahali unaruhusu marafiki zako, hata si watu wa familia tu, marafiki zako wamekuja pale wanavamia mme wako, wanamuongelea vibaya, labda kwa sababu hana kazi na wewe umekuja na colleagues wako wa kazini. Sasa mnaanza kuongea, wanasema mwanaume aina gani mwenye hafanyi kazi ni mwanaume aina gani? Kwa hivyo wanaanza kuattack mme wako, na wewe ambaye ni rafiki yao umenyamaza, you're silent on them, umenyamaza tu. Wanavamia mke wako, na wewe ambaye basi hao ni anko yako, kazini yako, amekuja umenyamaza tu. What do you expect your wife to do? What do you expect your husband to do? Unataka fanyeje? Kwa hivyo ni tabia chwara kunyama, kumwattack. It will happen. Ni watu wengine wamekuja kuvamia, wanaweza kumwattack. Lakini tabia ambayo ni chwara ni wewe kunyamaza. You're doing nothing. Umenyamaza tu. Una expect naye afanye nini? Yeye ndiye atajitetea ama? Kwa hivyo popote pale ulipo, you need to become a defender to your wife, a defender to your partner. Lakini ukiacha hivyo atandikwe tu, agongwe na watu kule nje. Hai, hapana. Hiyo ni tabia chwara. Kama wewe ni mmoja wao, achana nao mara moja. Kama unataka ndoa yako idumu, utunze ndoa yako vizuri, defend your partner. Pata kumdefend mbele ya watu ambao wanataka kumvamia. Na wengine nia yao si kwamba wanataka kumvamia tu, wanataka kuharibu. Wengine wanakuja pale nia ya kutaka kuharibu, maana maybe yao haijafaulu, wanataka kuharibu pia yako. Na wewe uko tu pale umenyamaza. Kwa hivyo basi, tafadhali popote pale ulipo, mdefend mwenzako. Mtaenda zungumzia, ndio labda ni jambo la kuuma pia, labda mjapata mtoto la kuuma, labda with all due respect kwa wote hao, labda ni jambo la kuuma pia, lakini please usiruhusu watu wale outsiders, niruhusu niwaite outsiders, waje wagonganishe. Ni heri mkae nyinyi wawili msort issue zenu, lakini wasije wakawa sababu yenu kugongana na kuachana. Defend yourselves, defend your partner, alafu mwishowe mtazungumza na mpate kuelewana. Ni tabia chwara kunyamazia tu, hamna. Victor Mandala kwenye sehemu ya Vijimambo. Tabia chwara pantaka.